Unajua Tunu, yani mimi sasa hivi ilipofikia natamani hata hii dunia yote nikuachie wewe baki nayo tu.
He, sasa wengine wataishi wapi?
Ah, watajijua wenyewe. Yaani hii unatakiwa ubaki wewe mama wa mtoto wangu. Eh? Uji mwae mwae, upendeze. Na nataka nikimaliza kufumua hapa nikupeleke saluni. Ukaingia kwenye yale madude yale sio navaaga yanaitwa nini yale?
Dry.
Ehe, dry, sijui mnafanyaga nini mle, unaingia ukitoka umependeza kabisa.
Sasa mimi nywele zangu bado fupi.
Ah, hivyo hivyo. Ni muhimu uingie mule. Tukitoka hapo tunaenda supermarket. Nataka ukachague vitu vizuri, tule na ice cream. Baada ya hapo tunarudi nyumbani, unakuja kunipa tena kidogo tutanue njia au unasemaje?
Eish.
Vipi? Umeumia?
Unaniumiza.
Oh, pole, pole mama.
Pasa. Hivi ni tabia gani hiyo unayoifanya mume wangu? Eh? Kwa nini unamshikashika wewe wenyewe binti wa watu?
Kwani uone ninachokifanya hapa? Mimi sijamshika nywele, mimi namfumua nywele, sio namshika.
Nikikuuliza ni mara mwisho lini mimi kunifumua hizi nywele, utaniambia ni lini?
Kwa nini ni mjamzito? Mimi nafanya haya kwa sababu huyu ni mjamzito. Na mtoto anahitaji mama yake apendeze, na ndio maana namfumua nywele. Unajua ukiwa na mimba kuna wakati unakuwa kuna vitu huwezi kuvifanya mwenyewe. Mwanzo alikuwa anajifumua mwenyewe nywele, anajisuka mwenyewe, lakini sasa hivi hawezi kwa sababu ni mjamzito. Ndio mimi naingia kati kumsaidia. Kwani kuna ubaya gani mke wangu kumsaidia? Mbona tulishakubaliana vizuri kabisa kwamba hapa huyu ataishi hapa kwa amani, aishi kwa furaha mpaka mtoto atakapozaliwa. Sasa wakati mtoto anaendelea kukua tumboni na sisi tunasubiri azaliwe, lazima huduma kama hizi apatiwe. Wewe ulikuwa upo, angemfumua nani nywele? Dully Big angeweza? Ndio maana mimi namfumua mke wangu.
This is too much. This is too much, Pasa. Humu ndani tusinywe maji, kila kitu ni mtoto. Yaani tukifanya kitu ni mtoto. Ah ah, hapana.
Mke wangu, you are being dramatic. Yaani hizo ni drama kabisa unazoleta. Mimi sioni tatizo katika hili hapa ninalolifanya. Kumfumua nywele. Kwani umekuta tunafanya nini hapa? Tuna kiss au tunafanyaje?
Sawa. Haya yote yanayoendelea na mwisho tu. Na mwisho wake unakuja, Pasa.
Sasa kwani mimi kosa langu ni nini? Si mtoto. Mimi namfumua nywele kwa sababu ya mtoto. Mtoto anataka hivyo. Ingekuwa wewe, hata ungekuwa wewe ndio una mimba, ningekufumua nywele. Lakini kwa sababu huna, ndio maana namfumua mwenye nayo. Kwani kuna tatizo gani hapo?
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo. Niloyafanya yameongeza maumivu kwenye moyo wangu.
Hivyo wewe unamuelewa huyo?
Baya, nifumue tuwahi kwenda saluni.
Achana naye. Watu wengine bwana, roho mbaya tu.
Ah, chonka mbwenu nakagwamu endeo nimekaangukamo. Unavyomwona huyu kweli huyu Dizonga ananiacha salama haya macho.
Sasa huyu mshamba huyu kalukaluka kanikimbia kimbia, sasa leo kayakanyaga.
Ah, nimeshamjua. Ah, hamna. Huyu haniwezi, mimi ni untouchable, unsinkable. Unakuja unikamata vya kijinga kijinga hivi Kaziro. Mimi hawezi kunikamata Dizonga huyu. Mimi nimekimbia kutoka Mreba nikaikata ile zigo nikaingia pale Rwamshenye nikala kona mpaka pale Katerero. Mimi nimekaa pale Katerero mnadani pale. Na hakuna mtu.
Tulia mshamba. Kuona ifana nzidi mimi speed au sio kicha wangu?
Hapana nuka Zero, mimi nilikuwa pale niko natengeneza mchongo, lakini wewe ulivyoniangalia ukanipa wasiwasi, nikasema huyu hapa hatakuwa mtu mwema Kaziro. Ndio maana mimi nikabidi nijiongeze kidogo.
Alafu sikia mwanangu, mimi sio Kaziro, mimi Dizonga. Si unajua zile. Mimi na wewe tulikubaliana kwa nakugea dadangu kila tutapokutana mimi na wewe na kila nikija kwako unanigea 10,000. Lakini sasa nachoshangaa leo tumekutana unanikimbia. Kwa nini unajifanya mtoto wa town mjanja au sio?
Mbwenu Dizonga nu. Yaani wewe usichokijua Dizonga. Mimi Kaziro nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa bado nakufosia na vitafuta, lakini hata mtuhumiwa ana haki ya kujitetea kwenye mahakama nu.
Oya sikia mwanangu, yaani wewe ni sasa na kenge aloingia mkenge. Yaani leo unachukua chochote ulichokuwa nacho.
Dizonga,
Hebu tulia.
Ako kasimu kangu nu Dizonga ndo nilikuwa nako, ndo nilikuwa nafanyia michongo.
Oh, tembea. Tembea kicha wangu.
Nisikilize tu nikwambie, mazoea na mume wangu siyataki. Tumekuleta humu ndani kwa ajili ya kazi moja tu, ni mtoto, lakini hayo mambo mengine naona sasa hivi unayaingilia. Naomba ukae mbali na mume wangu. Wewe umekuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Naomba ufanye kazi yako umalize uondoke. Mume wangu naomba nibaki naye kama ulivyotukuta ndio utakavyotuacha. Sitaki mazoea. Sijui unanielewa? Maana naona huu karibu unaoleta sasa umezidi. Kama shida ni huyo mtoto, sishindwi kumsambaratisha huyo mtoto. Yaani dakika sifuri tu nitajua ninachokifanya, nimsambaratishe huyo mtoto wako unayemlingia humu ndani. Usitake kunivunjia ndoa yangu. Naongea hivi kama dada yako na unaongea hivi kama mwanamke ambaye niliamua kukutoa katika hali yako ya umaskini na kukuleta humu ndani kukusaidia. Shida yako ilikuwa ni pesa, na kama ni pesa tutakupatia. Ninachokuomba, kaa mbali na mume wangu. Na haya maneno sitoyarudia tena Tunu, nitafanya vitendo.
Da, kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi kusema za kweli inaniuma sana. Mbona mimi nakosa mtoto?
Nitakachokifanya utaamini. Kaa mbali na mume wangu. Huyo mume wako tunawataka watu tukae naye mbali, watu ndo tunamtaka. Kaa mbali na mume wangu.
Yaani Rusi, usichojua rafiki yangu. Umeona ile nyumba yetu ile? Ile ni nyumba ambayo sisi tumeachiwa ulisi na wazazi wetu. Kwa hiyo mjomba alikuja pale kwa ajili tu ya malezi yetu. Yaani sawa sawa kutusimamia. Kutokana na sisi wazazi wetu walituacha tukiwa wadogo. Lakini tulitegemea kwamba mjomba atakuwa ndo kila kitu kwetu, ndo kipaumbele, atakuwa kiongozi bora, lakini ni mtihani mtupu.
Jamani. Sasa kwa pale mtakuwa mnaishije? Maana yake atakuwa na wanawake wawili, si ndio?
Wewe acha tu. Yaani hapo kwenyewe tumemtafutia mwanamke ambaye ana akili timamu, tunaweza kuishi naye vizuri. Hamtaki hata kumuona, anamtaka yule yule mwanamke wake. Sisi tumeenda huko tumejikokota, tumemletea mwanamke nyumbani tena mzuri. Hataki hata kumuona, anamng'ang'ania yule dada, sijui hata kampa nini.
Sasa muona mtakuwa mnaishije pale? Maana maisha yenu yenyewe ndo kama vile nanga inapaa. Haya tena kaja kuongeza na huyu mwanamke mwingine, itakuwaje?
Unadhani itawezekana kweli kufanya hivyo?
Kwa hiyo tena na nyie mmeongeza mwingine. Mbona makubwa? Sasa mtakuwa mnaishije pale? Nini cha kufanya hapo ni kitu kidogo tu. Mwambieni mjomba wenu amtoe huyo mwanamke, au ikishindikana kama hawezi basi aondoke yeye na huyo mwanamke wake. Maana nyinyi kama kukua ni mshakuwa watu wazima, mnaoweza kujiamulia, mnaweza kujiishia wenyewe bila hata yeye kuwepo. Kwa hiyo sitegemei tena kama utaniita utaniambia tena hilo swala. Ifanyie tu kazi.
Sawa, acha nitajaribu, maanake dada mwenyewe mbishi vipi, tushamtesa mpaka basi.
Sikiliza wewe Muna. Yaani hapo acha kuzingatia huo msimamo wako ambao unahisi kabisa uko sahihi. Cha kufanya wewe, mjomba kama hataki, mtimueni nyinyi kwa sababu najua nyinyi mnajiweza. Ni hivyo tu.
Aya bana.
Hivyo mtoto mmemtoa wapi? Maana nimempenda mtoto, amenivutia. Ukimwangalia mtoto anawaka. Sikufichi. Wewe nisaidie tu kumpata. Utafurahi mwenyewe mwisho wa mwezi ukishafika. Mimi nipo lazi hata mahali nikamtolee.
Msichana yupi unamzungumzia?
Si cheupe wa ndani.
Hivi Duli, mimi nani kwako?
Sasa wewe si bosi wangu.
Sasa kama mimi ni bosi wako, kwa nini unaniletea mambo ya kijinga? Kwa mimi nikukuadie kwa Tunu. Eh? Ni mara ngapi nakwambia kuwa kama huna kitu cha kuongea na mimi, ukae pale getini ufanye kazi zako. Hapa kilichokuleta ni mapenzi ama ni kazi?
Sasa huo unyanyasaji wa kijinsia, mimi nitaenda kushtaki ustawi wa jamii. Kwa sasa mtu anavohisia na mtu. Kwa mimi sipasi kukwambia kama mimi namtaka. Kosa langu nini? Mimi ungeniona nina makosa ningekuja kukutongoza wewe.
Kwa hapa kilichokuleta ni mapenzi au? Nisikize nikwambie. Hata siku moja usije ukasubutu kunyanyua huo mdomo wako ukaja ukaniambia oh sijui mapenzi, kupendana huko nje ya geti langu. Usisubutu tena ukaniambia huo upuuzi wako. Nadhani umenielewa.
Ah, sawa. Lakini twende kwenye point. Twende kwenye vitu vya maana kabisa. Vipi kuhusu ile swala?
Ishu gani?
Kwa unajisaulisha.
Si ile issue nikupe dawa upate mtoto.
Duli, kiukweli ndio nahitaji mtoto, lakini sio kwa njia za kishirikina. Kama mtoto sio majaliwa yangu, Mungu hajanijalia basi, lakini siwezi kwenda kutafuta mtoto kwa njia za kiganga unazoniletea. Ushirikina wako peleka huko kijijini kwenu, lakini sio kwenye hii nyumba. Chonde chonde Duli, hii kauli sitoirudia tena, nakupa onyo la mwisho. Kama huna jambo la kuzungumza na mimi, basi kaa pale, ila ukirudia tena hii kazi utaiona chungu.
Hapa itakuwa kuna jambo hapa. Kwa sababu kuna siku niliwasikia wanaongea, wanataka mdada awazalie. Atakuwa ndo cheupe nini? Ila kabla hajawazalia mzee baba itabidi niwe nishaishi. Mwendo kushenyeta. Huyu nikimpata lazima nimkamie. Lazima aone mambo ya Abdalla Bomba.
Hivi wewe unang'ang'ania nini hapa kwetu wewe? Kwani sisi tuna jumba la ghorofa kusema unagombania ulisi? Au mchawi wewe dada wewe? Si uende kwenu, yani mimi sikupendi wewe, ungenijua ningekuwa na mimba ningekuzaa wima wima wewe.
We dada wewe, mimi ndo msaada wako wa mwisho. Sasa chagua uendelee kubaki hapo ama uondoke uende kwenu ukakae upumzike, utafute bwana mwingine, maana siku ile umeng'ang'ania humu ndani utakuja kukuwekea sumu kwenye chakula.
Sawa shoga yangu. Bwana anakutaka, Bwana anakupenda, lakini maifi kama hivyo wamesha kukataa. Una nyota shoga yangu, una nyota ya bundi. Si unanielewa? Ona unavyoumia, ona unavyoteseka. Mimi nachoka.
Yaani kama mzukule vile. Wewe mzukule wewe unang'ang'ania kwa nyumba za watu unataka kufia hapa. Nakuuliza wewe. Yaani wewe mimi sikupendi mwenzio wewe.
Eti unabaki unaenda. Eti kwenu hapa. Hii inachekesha, mbona unamuelewa huyu?
Mimi mpaka nachoka. Yaani anatia huruma lakini haoneki huruma. Tushakupa option. Nenda kwenu, unaangalia kwa nyumba za watu. Umenitafuta tafuta huko mtaani, umeona umenikosa, umeamua kuja nyumbani kwetu ili unaona kama vile unaniweza, unanimudu. Nakuuliza tena, unaondoka kwenu ama huondoki?
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba hao, utacheka ukiangalia maisha yao yani tabu. Kama huyo Muna ndo kabisa elewi, mara fujo mara kudanga bara.
Sasa Kiduchu, Muna, mwana wa bantu kama mkomake kitoke kaziro. Wamemfunga kama mgomba wa ndizi. Yaani kabitoke bili rugaru ya migia shamba. Lola, mwana wa bantu kama mkoma bati. Nani aliyefanya hili tukio jamani? Nani amekufunga hivi kama mgomba wa ndizi? Yaani umefungwa kama vile ni ndizi zinazotoka Rubya zinaenda shamba. Ni nani aliyekufunga kiasi hiki? Aba bana, mbona hawana huruma jamani? Hivi mtoto wa mwanamke mwenzenu kweli mnamfunga kiasi hiki kweli? Yaani mnakosa hata huruma, hata utu kidogo. Muna, Kiduchu. Acho kwa Kiduchu mwande mirenyo. Yaani mmenishinda kabisa. Hamwezi mkafanyia hivi Rora wangu. Rora, pole sana. Pole kaziro. Yo leo uko wakukomani. Wamemfunga funga maskini nkembuzi. Hey! Basi jinga kibona geke. Pole. Nani amekumiza? Nani aliyekufunga hivi? Acho keke mwakizara. Pole pole Rora kazi. Ore mwana wa bantu mkoba mkoma kaziro. Ai. Yaani mtu mnamfunga funga hivi unaweza kusema labda ni furushi la mtumba, labda kuna sehemu nalipeleka. Mtoto wa mtu unamfunga hivi kweli kama mbuzi hivi kweli? Pole pole pole.
Pole, enda kwambiaje hawa mlipoenda mkarare huko huko kaburangane. Kaburangane kabisa nyie watoto hamna akili, temwina magezi. Yaani kwambia hamsirudi hapa. Ni bora nibaki na Rora kuliko kubaki na nyie wapumbavu wamoja mliokosa akili wa shetani msiokuwa na miguu. Pole pole Kaziro. Nyanyuka pole pole Rora.
Jomba kiroba kavurugo bara mara kubetu tapeli na tamaa, napenda ujana napenda nasa, ila wajomba zake ndo anamkata stasa mjomba. Yani kichenchede balida aina noma, kila mtu na maisha yake. Muna yanadanga kwa faida.
Ehe, nimeitikia wito wako. Kuna lipi tena?
Nisikize Dizonga, nimekuita hapa kwa jambo moja tu, sio kwa masuala ya mapenzi. Kama unampenda dada yako nenda kamtoe kule alipo.
Santa mtoto vipi wakati mtu kaolewa? Kwa hiyo unachukulia, yani wewe unanichukuliaje kwanza? Yaani kuolewa ni baraka. Unaona mimi nimemwozesha dada yangu, unaita tena mawivu mawivu yako au sio?
Nimeongea hivyo kwa maana, kwa sababu kule aliko anateseka. Ananyimwa chakula, anapigwa, sana sana yule ambao unamuita mwanamke wako, sijui Muna, ndo anaongoza kumtesa. Kama unampenda nenda kamtoe.
Ah. Ujue dem sura yako na roho yako havifanani kabisa. Wewe mbona roho mbaya sana? Wewe mbona wivu? Eh? Hebu sikia, kama una taarifa nyingine niambie, ila hizi taarifa zako za uongo sizitaki.
Dizonga, mimi sio chizi. Naongea na akili zangu timamu. Na maanisha dadako kule halipo anateseka. Kama umenielewa sawa. Ila ninachoongea mimi ni ukweli, sio uongo.
Poa, haina noma, pita.
Tunu! Tunu! Wewe ulikuwa wapi muda wote maharage yanaungua?
Dada, nilienda kutupa taka.
Ulienda kutupa taka, ulikuwa hujui kama unapika? Eh? Huu upikaji gani wa kuzurura zurura? Aya, angalia sasa, maharage ishaungua.
Dada, mimi sikufanya makusudi, sikutarajia kama maharage yataungua.
Sio umefanya makusudi. Naona siku hizi umekuwa kiburi unajibu. Tunaanza kujibishana sasa hivi.
Sasa dada, mimi ningefanyaje?
Ungefanyaje? Unanijibu mimi?
What?
Nilidhani tapata amani ya kupata mtoto. Shida juu ya shida nimeongeza kwenye maisha yangu. Mke wangu na misi mke wangu.